Hujambo na karibu mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii tunajikita katika uchambuzi wa riwaya Nguu za Jadi na tunaangalia maudhui ya nafasi ya mwanamke au mwanamke amesawiriwa vipi katika riwaya hii. Kwa hivyo mwanamke amesawiriwa mara mbili, kuna kusawiriwa chanya yani positive, na pia kusawiriwa hasi, yani amechorwa kwa njia nzuri na pia kwa njia mbaya. Hujambo na karibu. Kwa hivyo mtazamaji, katika video hii tunashughulikia usawiri chanya, yani mwanamke amesawiriwa vipi kwa njia chanya katika riwaya hii, yani vile amechorwa kwa njia nzuri, njia nzuri ambazo ametumiwa kuchorwa ama zimetumika kumchora kama mtu mzuri katika riwaya hii. Kwanza, mwanamke ni mlezi mwema. Kwa hivyo tunaweza eleza hii tukisema kuwa ukiangalia upande wa mlezi mwema unaangalia kuwa Mangwasha licha ya kuwa na shida zile zote, kuachwa na Mrima kwenda kwenye ulevi, yeye amejitolea na kuwalea watoto wake ambaye ni Sayore na Kajiwe kwa njia nzuri. Kwa hivyo mwanamke amechorwa kama mlezi mwema. Mwanamke amechorwa kama mtetezi wa haki. Mwanamke amechorwa kama mtetezi wa haki. Katika riwaya hii unaweza pata kuwa wanawake takriban wawili, tukiangazia Mangwasha na Mbungulu. Mangwasha na Mbungulu wako kipaumbele, wako kimbelembele ili kuokoa jamii yao ambayo ni ya Waketwa. Wako tayari kupigania eneo lao la Matango ambalo walifurushwa. Kwa hivyo unaona kuwa hawa wanawake wawili Mangwasha na Mbungulu ni watetezi wa haki. Pia mwanamke ni mwenye huruma. Tunapata kuwa wakati Mrima aliamua kuzama kwenye ulevi, akaenda kule majani, akaenda kumtafuta Mrima. Mangwasha alienda kumtafuta mumeo ambaye ni Mrima, kisha akampata na akamrejesha nyumbani. Hiyo ni njia ya huruma. Pia katika ile harakati ya Mangwasha kwenda kumtafuta mumeo ambaye ni Mrima, alikutana na kijana mmoja ambaye alikuwa na chakula kwenye pipa, alikuwa na nguo kuukuu. Kisha alijiuliza swali, kwani huyo mwanaume alikuwa wa jamii gani? Kwani alikosea nini jamii yake ndio maana anakaa hivyo? Kwa hivyo tunaona kuwa mwanamke amechorwa kama kiumbe mwenye huruma. Pia ni mpenda ukweli. Wakati kulikuwa na kesi kati ya Wakule na Waketwa, Mangwasha wakati alikuwa anafanya kazi kwenye Chifu Mshabaha aliweza kuona barua fulani, na hiyo barua alikuwa anajua penye ilikuwa. Kwa hivyo alichukua hiyo barua akaenda akatolesha, tuseme kufanya photocopy ama kutoa kuifanya maradufu, ndiposa akabaki na nakala moja ili ya kuonyesha ukweli uliopo kati ya Wakule na Waketwa kuhusu hiyo kesi yao ya ardhi ya Matango. Kwa hivyo mwanamke amesawiriwa kama mpenda ukweli. Mwanamke ni jasiri. Ile hali ya Mangwasha kuingia kwenye ofisi ya Chifu Mshabaha na kupekua pekua na kutafuta hiyo barua, hiyo inaonyesha ni ujasiri. Pia ile hali ya kukataza chifu, chifu alikuwa anamshauri Mangwasha aweze kumkubali Sagilu au mpenzi wake, lakini Mangwasha alikataa hata licha ya chifu kuwa mwajiri wake. Kwa hivyo mwanamke amechorwa kama kiumbe jasiri. Pia ile hali ya Mangwasha, utamaduni wao haumruhusu kusimama kwenye jukwaa kuwahutubia ama kuhutubia umati, lakini Mangwasha anasimama kwenye jukwaa na kuhutubia watu. Kwa hivyo mwanamke amechorwa kama kiumbe jasiri. Pia mwanamke ni mwenye msimamo thabiti. Sagilu alijaribu mara nyingi kuweza kumtafuta Mangwasha awe kama mpenzi wake, lakini Mangwasha alikataa. Alikuwa na msimamo mmoja na akakataa katakata. Pia wakati Chifu Mshabaha alikuwa anamhadaa aweze kukubali Sagilu, lakini bado alikataa. Kwa hivyo tunaona kuwa mwanamke ni mwenye msimamo thabiti katika hiki kitabu ama hii riwaya. Ni mwenye kuwajibika. Tunaona kuwa Mangwasha amewajibika katika kazi yake. Tunaarifiwa alikuwa anafanya kazi yake kwa njia ambayo ni nzuri. Pia anawajibika kama mlezi. Anawajibika kama mlezi kwa kuwalea watoto wake Naarifiwa kuwa Sayore kuna wakati alikuwa na hofia ako na sare ambayo imeraruka. Mangwasha ndiye alijitolea na kuwanunulia sare mpya za shule. Kwa hivyo mwanamke ni mwenye kuwajibika. Pia aliwajibika kwenda kumtafuta mumeo mahali ambapo alikuwa ameenda wakati aliamua kuzama kwenye ulevi. Akaenda kumtafuta mahali ambapo alikuwa. Mwenye mapenzi ya dhati. Mangwasha alikuwa anampenda mumewe sana ambaye ni Mrima. Kwa hivyo haya mapenzi ya dhati ndiyo yalimfanya akaenda kumtafuta mahali ambapo Mrima alikuwa ameenda wakati alikuwa amezama kwenye ulevi. Kwa hivyo haya ni mapenzi ya dhati. Na pia ukisoma riwaya inabainika tu waziwazi kuwa Mangwasha alikuwa anampenda Mrima hadi ile hatua ya kukataa Sagilu. Sagilu aliweza kuwasilisha ombi lake mara mingi kwa Mangwasha, akamhadaa na hela, lakini wapi, lakini Mangwasha alisalia tu kumpenda Mrima. Kwa hivyo mwanamke amesawiriwa kama mwenye mapenzi ya dhati. Mwisho, mwanamke ni mwenye bidii masomoni. Mwanamke ni mwenye bidii masomoni. Mangwasha amesoma kutoka chekechea hadi mahali penye amefika saizi ni mhazili, kumaanisha mwanamke ni mwenye bidii masomoni. Pia unaweza sema tu mwanamke ni mwenye bidii. Unaona kuwa Mangwasha alikuwa amechorwa kama mwanamke ambaye ako na bidii sana. Mara anapigania haki ya waketwa huku, mara anapigania haki za nyumba yake kama mwanamke ambaye ako kwa ndoa, mara anatetea mchumba wake ambaye ni Mrima. Kwa hivyo ni mtu mwenye bidii kwa ujumla. Anawakilisha wanawake kama viumbe wenye bidii. Kufikia hapo mtazamaji, huo ndio usawiri wa mwanamke kwa njia chanya ama nafasi ya mwanamke ambayo ni positive, ambayo tunaita chanya katika Kiswahili. Video ambayo inafuata tutaangalia nafasi hasi ama hasi kuhusu nafasi ya mwanamke, usawiri hasi kuhusu mwanamke.